Msalabani? Mwenye jibu. Kwa nini Yesu alitufia msalabani? Tuko kwenye Pasaka, si ndio? Kwa nini Yesu alitufia msalabani? Mwenye jibu, alitaka atukomboe, alafu ili iweje? Alitaka atukomboe ili iweje? Ili tuwe na amani, halafu tumtumikie, halafu jina la Bwana libarikiwe. Ni swali la msingi sana kwa sababu ukianza safari bila kujua unakoelekea ni rahisi sana kupotea, si ndio? Kama unapanda gari hapa unataka uende Kigoma mjini, alafu kumbe umepanda gari ya kwenda Mwandiga, unaweza ukapanda daladala zinafanana eh? Unashangaa uko Mwandiga kwa sababu ulianza safari bila kujua unaenda wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Yesu alitufia msalabani akatukomboa, lazima tujue kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu afe msalabani na kwa nini ilikuwa ni lazima sisi tuweze kukombolewa kama wajumbe wanavyosema. Haleluya. Aha, mambo ya teknolojia. Unganiko leo, kesho, kesho kutwa. Sasa usibebe nusu nusu, beba vitu vyote. Ujumbe ambao ninakuja nao unazungumza ukweli uliopotoshwa, ukweli uliopotoshwa, ukweli ambao haujasemwa wote, ukweli ambao haujasemwa wote, ukweli uliofichwa, ukweli uliofichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa mtaji mkubwa wa shetani ni ujinga, shetani mtaji wake mkubwa ni kupotosha kweli. Ukitaka kujua kwamba ukweli umepotoshwa ni pale ambapo matarajio na matokeo ya kile ulichokuwa unakijua hakitokei kama kilivyo. Mtu akikwambia nimekuja nyumbani kwako, kwa mfano amekuja usiku wa manane, kuna giza, giza zito iko nyumbani kwako, akaja akakwambia mpendwa wangu, nakuja nakuletea taa. Akamwambia karibu, ni gizani. Akaja akaingia, hodi, karibu. Alafu baada ya kuingia ukashangaa giza bado lipo. Manake ni kwamba alicholeta sio taa. Jina la Bwana libarikiwe. Amekwambia nakuja kukuona, ni usiku, giza limeshona, nakuja na taa. Ukamfungulia kaingia ndani, lakini baada ya yeye kuingia ukaona bado kuna giza. Ujue alichokuja nacho sio taa, kwa sababu hakuna mahali ambapo nuru ilikutana na giza, giza likashinda. Nani amewahi kuona mahali? Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mahali giza lilishindana na nuru, giza likashinda. Maisha yetu yamejawa na giza. Hapa tulipo, nani ambaye hajaokoka? Mkono juu. Nani ambaye hajaokoka? Wengi tumeokoka, si ndio? Lakini tukianza kuulizana hapa, tunatembea na mizigo. Kuna mtu yuko hapa anasema, mtumishi, yani hii Pasaka hii naomba Mungu anitoe mzigo. Kuna mzigo langu nimetembea nalo miaka. Amefunga, ameomba, ameenda, ameombewa kila anakojua, ameenda kokote kule. Amekunywa mpaka maji, ameenda kwa nabii, amepewa mafuta, amefanya. Wengine wanajua maisha yao. Umeokoka lakini una mizigo. Umepokea nuru lakini ndani yako kuna giza. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ulichokipokea sio nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu giza na nuru vikishindana, giza huwa halisubiri. Likiona tu nuru linatafuta njia, hata kama chumba umefunga milango yote, ukishaleta taa giza linaondoka. Andiko letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mambo ya teknolojia asitusumbue. Hapo hakuna shetani jamani, teknolojia tu, wala hamna shetani hapo. Naomba niende Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, andiko letu la kwanza. Ukifika hapo na kuruhusu usome. Mathayo 11:28, naomba nisome mimi, kama hujafika mimi nikuongoze kwa kusoma. Tasoma kutoka kwa tafsiri ya Biblia uliyoizoea Standard Union Version, lakini tasoma kutoka tafsiri nyingine inaitwa Neno.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika au msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wangapi mmewahi kuona maandiko? Haya ni maandiko ambayo Yesu alisema akiwa anaita, anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa. Tumeketi hapa wapendwa, watu tuna mizigo. Sawa sawa. Hakuna watu ambao wanatembea na mizigo mizito kama wapendwa wa makanisani. Kuna watu ambao tuko hapa lakini usiku ukisikia nyau tu akilia usiku hulali. Unajua wamekuja. Umeokoka, una Mungu mkubwa, lakini unaogopa wachawi. Kuna watu ambao ukitembea barabarani ukikutana na mtu tu amevunja nazi yake hapa, yani siku hiyo unajua ndo ameshakuja kunichukua. Yesu anatangaza, anasema kama unasumbuka, kama una mizigo leta kwangu. Anatoa ahadi kwamba mizigo yote ina pumziko lake. Lipo pumziko. Haleluya. Mwambie jirani yako lipo pumziko. Bila kujali ukubwa wa hilo tatizo ulilonalo, bila kujali ugumu wa changamoto unazopitia, lipo pumziko. Na pumziko anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Anaenda mbele anasema sio tu kwamba kuna pumziko, kuna utaratibu wa kupata pumziko. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tuliosoma kuna